Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwema?
Kwema, niambie.
Naona Babati imeshaanza kukukubali.
Nimependeza eh? Yes.
Babati ya Tanzanite.
Yes, malizia kwa raha.
Madini kila sehemu.
Wanasema kuna raha huku.
Umekutana nazo lakini
Bado nazitafuta raha za huku, wamesema kuna raha lakini nazisearch. Pengine zipo kesho kwenye pitch. Labda wanasemaga hivi.
na bila bila.
Kwenye pitch kesho?
Yaani bila bila.
Mkose raha kabisa? Nitazipata.
Okay.
Nitazipata.
Sawa, tunaona maandalizi ya kikosi kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Ni mchezo mwingine wa ugenini wa Young Africa. Pengine labda unapoangalia wachezaji wako wanakupa matumaini gani kuelekea mchezo wa kesho?
Yeah. Kwa tutakwenda kwenye moja ya mechi ngumu, moja ya mechi nzuri vile vile kwa sababu kitendo cha Fountain Gate kupata matokeo dhidi ya Simba Sports pengine kimeongezea confidence kwamba wakiwa nyumbani wanaweza kufanya vizuri dhidi ya timu kubwa. Sasa hiyo confidence ambayo imeongezeka kwao inaweza kuwa na athari kwetu kama hatutajiandaa vizuri. Kwa lazima sisi tujiandae vizuri kuhakikisha tunahimili vishindo vyao na tunabakia kwenye mpango wetu tuweze kupata matokeo mazuri. Sio timu ya kubeza, ni timu nzuri na wachezaji wazuri, lakini ukizungumza uzuri wa uchezaji maana yake unazungumza kikosi ambacho unakiona hapa. Sisi tunaamini tunao wachezaji bora, wachezaji wazuri zaidi kuliko wao, na hawa wachezaji watakwenda kupambana dakika 90 watugee matokeo mazuri. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini tunaamini tunao nafasi ya kupambana kupata matokeo mazuri hapa.
Ndio, ni ugenini lakini hali ni uwanja ambao Yanga pengine kitambo kirefu zaidi hamjaja kwa ajili ya michezo ya kiushindani. Hii kwenu pengine mnaona itawaletea changamoto kutokana na kusoma vizuri eneo husika?
Kwanza pitch ni nzuri. Tumie fursa hii bwana kuwapa pongezi sana wadau wote wa mpira hapa Babati, wote ambao wanadili na pitch hii ya Tanzanite kwa raha. Pitch ni nzuri kweli kweli. Kama hali ya hewa itabakia hivi, kusiwe na mvua yoyote, tutashuhudia mechi nzuri kwa sababu pitch imekaa kwenye viwango vizuri. Kwa hiyo pitch ikishakuwa vizuri hivi, Yanga haijalishi anacheza wapi, kwa sababu ukiangalia factor ya mashabiki, sisi tuna mashabiki wengi kwenye kila mkoa. Ukiangalia pitch ambayo mara nyingi tunaweza kuwa madhara au athari kwa Yanga inapokuwa ugenini, pitch hii imekaa vizuri. Kwa mpira hapo utapigwa vizuri na kile ambacho tumekiandaa kupitia kwa mwalimu wetu tunaamini kitaonekana inshallah.
Ukiwasikiliza vizuri Fountain wanaonekana kama hawakumbuki kile ambacho kilitokea katika uwanja wa nyumbani kwenu.
Sio Fountain Mtenje. Sio Fountain Mtenje, Mtenje, Mtenje.
Fountain ni Mtenje ni mchezaji Fountain
Sasa usiwachanganye. Fountain Gate wao wanajua walicheza na Yanga wakachukua chuma tano. Ila Mtenje si mbishi kufa. Mtenje mbishi kufa.
Anajisahaulisha.
Mnajizima data tu. Mwili unamuasha kama nilivyowaambia. Mtenje mwili unamuasha. Kwa hiyo ana hamu yani kama hivyo yani.
Amesema mmekuja kipindi kizuri, kipindi cha Pasaka.
Yaani naamini Mtenje kama atastaafu, Isambuzi kazi yake iko shakani. Mtenje akistaafu tu mpira hapa anakuwa msemaji na mhamasishaji. Sababu anatusaidia kazi ya kufanya hamasa.
Anasema kwamba zile tano ziliingia kipindi hayupo ndo mkapata mkafunga.
Ndio maana nakwambia sasa Fountain Gate inajua ilifungwa, Mtenje ndo amejizima data. Sasa si kesho tutamuomba kocha wao. Sijui kocha wao nani? Nani sasa kocha wao? Bahati matano. Tano. Sawa, tawaambia kocha wao kocha simtoe. Mimi nitakuwa nimekaa pale, nitakuwa naomba unapiga kelele, usimtoe Mtenje ili baadaye asipate sababu kwamba mimi sikuwepo, abakie.
Asimtoe dakika zote 90.
Ili mbungi ikipigwa naye awepo. Uzuri wa wachezaji wetu hawa kama ilivyo kawaida yangu, niwaambie waandishi. Ile interview nimeshare kwa wachezaji wote hao. Wote hao. Wote.
Ya Mtenje.
Ya Mtenje amesema kwamba yes, nimewambia wachezaji kwenye group la wachezaji nimetuma, na wale specific na wajua wanangu wa kazi chafu pia nimewatumia.
Umemtumia mmoja mmoja.
Nimewambia huyu kijana anasema sisi wanakwenda kwa sisi ndio nyama yao ya sikukuu.
Ya Pasaka.
Kwa hiyo sasa wenye jukumu la kutuheshimisha ni nyie na kudhalilisha ni nyie. Kwa hiyo nikampa Max dogo kama Kiswahili kinamsumbua hivi. Akasema anasemaje? Nikamuelezea kwamba sosi Pasaka, Pasaka ni wewe nyama.
Uka translate.
Mimi nikamwambia wewe. Akaambia mkama na boka hapo Kilingala. Kwa hiyo akaongea pale. Ezele bie na nini? Nikamwambia okay sawa. Katoka hapo nikaenda nikaambia na waambie pia na Ikangalombo apate ujumbe wake.
Mtenje.
Ikangalombo naye kama haelewi hivi. Kaambia na apate ujumbe wake vizuri. Ameona hivyo watu wanamwandaa kumla nyama. Baka naona yule. Sasa kama ataliwa nyama ataanzwa yeye. Kwa naye ujumbe ukamfikia, bwana wewe umeandaliwa kuliwa nyama hapa. Baada hapo nikafuata sasa department yangu ya roho mbaya, kazi chafu.
Wewe bwana wewe.
Mpa Duke Abuya, unampa Mudathiri pale, unampa Stefan Azizi, unampa Baka, unampa wote.
Neno la Mtenje tu umelifungia booster hivyo.
Sasa mimi sinapendaga vitu kama hivyo. Kwa sababu najua ukisema unataka kutula nyama, maana yake sasa sisi Yanga wote Tutalika nyama ya Pasaka, taliwa hapa.
Taliwa.
Sasa kutupambania ni hawa, wanatakiwa wajue kama watu wameandaa kutula hapa. Sasa sisi tusiliwe, tule tuwale wao. Kwa hiyo nimewapa taarifa wote. Na hata alipokuwa anakuja amekaa kama mliona nilikuwa naongea nao, nilikuwa nawakumbusha.
Msisahau.
Jamani kesho ndio uwanja ndio huu. Yaani lengo langu ni shoti tu. Shoti tu mpaka cheche zitoke.
Sawa, michezo ilobaki ni michache sana kwenda kutamatisha.
Minne, sio michache, minne.
Minne. Minne?
Minne bakia mechi na Fountain Gate.
Sio mitano?
Sasa wewe ni Yanga, Yanga ni mimi.
Nimeuliza.
Yanga sasa ndo sisi tunakwambia mechi hizi na Fountain Gate, mechi na Namungo, mechi na Prison, mechi na Dodoma Jiji, msimu umeisha.
Minne.
Point 12 Yanga bingwa.
Ambaye anataka kucheza na nyinyi labda.
Mashindano yako mengi, kuna kombe la Muungano njoo, kuna kombe la CRDB njoo. Tutacheza.
Ila kwenye ligi mna michezo minne tu.
Tumichezo minne ibakia. Yes.
Mfunge biashara.
Tufunge biashara. Kwa hiyo tukipambana tukichukua point 12 kwenye ligi, maana yake automatic Yanga bingwa.
Na naona tayari za chini chini mmeshaanza kuweka kamati nyingine ya roho mbaya kwa ajili ya msimu ujao michuano ya kimataifa.
Yes, kwa sababu sasa hivi kikanuni ukiangalia pointi zile ambazo Yanga tuko nazo, automatic tayari Yanga tumeshafuzu Champions League next season. Kwa point yetu ambazo mtu wa tatu hawezi kuzifikia.
Okay.
Maana yake tumeshakata tiketi ya kucheza Champions League msimu ujao. Kwa maana yake maandalizi yanakwenda sambamba na msimu unavomalizika. Best players wengi lazima uanze kuwatafuta mapema. Kwa sababu mchezaji kama anakuwa huru, maana yake mkataba wake unakaribia kumalizika. Wale ambao hawako huru, unaanza kuangalia mazungumzo na klabu zao, bwana nataka tuchukue mali hiyo. Watakuja.
Mazungumzo mshaanza nyinyi.
Mazungumzo yameshaanza, wala sio jambo la kuficha. Tumeanza kuboresha timu yetu kuelekea msimu ujao. Maboresho ya kwanza ni kubakisha nyota ambao tuko nao. Wanatakiwa wabakie kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu. Lakini pia la pili waruhusu. La pili ni kuhakikisha ripoti ya mwalimu inatuongoza watu gani ambao wanatakiwa wabakie. Na wale ambao wanatufuata ofisini, bwana mimi nataka niondoke, tutaangalia kwa interest ya club nani tumuondoe. Lakini focus yetu sisi ipo kwenye kujenga pia timu ya msimu ujao. Na tumeshaanza hiyo michakato kwa sababu tayari tuna tiketi ya kucheza Champions League msimu ujao.
Waswahili wanasema mtoto akinyea mkono haukatwi, unaoshwa, mambo mengine yanaendelea. Ni kweli Young Africa nyinyi hambaki na kisasi rohoni, na yeyote ambaye anahitaji labda kurejea, mpo tayari kurejeana naye?
Yoyote. Yoyote, hii ni klabu ya ndoto ya wachezaji wengi. Yoyote ambaye ana ndoto ya kucheza Yanga, nafasi iko wazi. Kama kiwango chake kinaridhisha na benchi la ufundi likawapitisha, anapokelewa.
Kijana gani yule uliokuwa unamgusia kwamba pengine atarudi hapa?
Fiston Mayele. Sasa mbona unacheka?
Fiston ndo kijana?
Sasa mzee yule.
Sijacheka kwamba
Kauli yako umesema kwamba haiwezekani mchezaji huyo mzuri Tanzania aishie hatua ya awali. Sasa hivi iko nusu finali.
Ananipigia tena mwanangu.
klabu bingwa Maele afa video call.
Si umeona?
Hapo mpokelee.
Sasa nilikwambia.
Simwambie na yeye labda. Ila ipo klabu bingwa huyu.
Baba, tuko tunapasha hapa.
Unacheza kesho?
Tunacheza kesho, toa.
Sasa tumwambie ni kweli ndio kijana.
Tunacheza kesho hapa. Mechi kesho.
Kila la heri bwana wako.
Haya noma mwanangu. Uko fresh lakini?
Fiston. Tumsalimie basi.
Ah, uko fresh mwanangu, njoo nimefika sasa nyumbani.
Mmerudi Misri sasa hivi.
Wewe nakwambia mbali kabisa.
Sasa bana. Kila la heri.
Tumsalimie Watanzania.
Ngoja tumalize mechi maandalizi tutaongea baadaye.
Watanzania tumsalimie. Fistoni.
Sawa sawa. Kimaliza unipigie.
Fistoni nini wewe unaangania angania Fistoni Fistoni?
Sasa tunataka tumsalimie lakini yani si kijana huyu.
Ah, nishakujibu anarudi Fistoni vipi swali lako?
Yeah, ameshavuka huko lakini.
Atarudi kutuvusha na sisi.
Michezo ya awali ipi? Umesema kwamba hatua za awali. Fiston yupo klabu bingwa.
Atarudi pia Fiston Kalala Mayele kutuvusha. Sasa hivi anakaribia kwenda finali. Kwa wewe na nyota yetu anao yeye, medali nyingine tuchukue.
Maana
Mwalimu wa Fountain kwenye mechi ya Simba alishawahi kuthibitisha kwamba yeye ni mnyama. Hii inaweza ikawa inaongeza ugumu wa hii mechi, mnajua unaenda
Hapana, hapana. Sasa si bora yeye anajificha. Si wanaye Amri Saidi pale. Kwa hiyo hatuwezi kufocus sisi na makocha.
Amesema ni mnyama.
Sasa wewe ulikuwa mdogo nini? Japo Stamu mjui? Sasa huyu Matano katoka mbali huko usimba wake wa kuungaunga huko plasta nyingi tuanze kumfikiria wakati wanaye Amri Saidi pale Jaap Stam. Namjua wewe. Ulikuwa mtoto wewe. Sasa si wanaye watu wa Simba wapo. Kwa tunawajua sisi. Kwa hiyo hatuwezi kudili na benchi la ufundi sisi. Wao wapende timu zao wazipenda, hamna shida. Mbungi itazungumzwa hapo.
Ali, wananchi wanasema kwamba hata ikibidi wabebe dhambi zako hapo tayari. Tunaona mchango umepita dakika 0 tu tayari milioni 5 na zaidi imefika. Ni faraja kiasi gani kwako ukiwa na watu wa namna hii?
Hilo sasa nitalizungumzia nikirudi Dar es Salaam.
Kwa nini?
Nikirudi Dar es Salaam nitakwenda kulizungumzia kwa Upana wake. Sasa hivi acha kwanza tuwabakishe wananchi kwenye focus ya mechi ya kesho. Tukishapata pointi 3 inshallah, tukiwa Dar es Salaam sasa nitawaita nije nihutubie taifa. Tuhesabu hizo senti za wananchi kutoka shilingi 1 mpaka milioni 5. Alafu tuzipeleke ambako natakiwa zipeleke.
Anasema na nyongeza zipo.
Haina shida, sisi nataka nioe. Kwa hiyo kama zimezidi nitachukua, utakuwa ni mchango wa Ali wa Yanga kwenye kuoa. Na niwaambie wana Yanga, ukisha mchango huu unaanza mchango wa ndoa.
Umenogewa.
Matawi yote ya Yanga nayajua, atanichangia yote. Yaani matawi yote ya Yanga atanichangia.
Zanzibar dakika 18 bila bila kule, kuna lolote unaweza ukaliongea?
Hapana. Mambo ya mimi shehe wangu
Ile dua uliyoiomba pale ni dua gani kwani?
ni dua ya kuiombea Yanga ishinde kesho.
Ndani nje ulimaanisha nini? Ile neno ndani nje.
Tuwafunge Fountain Gate da na hapa.
Na ushawafunga tayari.
Bado hapa si nje ndani?
Kwa Mungu ukiomba ni kama kitu unataka kitokee baadaye.
Ndio hapa itimie nje ndani kaina.
Watu zako ndo kwanza anaanza.
Sisi tushamaliza.
Uzalendo.
Mimi? Hapana.
Tanzania.
Uzalendo wa kwanza ni kuipenda Yanga. Na naipenda Yanga kutoka moyoni. Basi.
Ameweza kupeperusha bendera?
Inapeperusha bendera hata hapo ukipita nje hapo kuna ofisi za serikali za mtaa bendera inapepea hapo. Sasa unataka tupepe.
Lolote liwakute.
Tajua wenyewe. Mimi unaona mbona uniforce force niongee vitu vya watu.
Mimi ninakuuliza.
Watajua wenyewe. Ujue nimeambiwa miaka 2 nisirudie kosa. Sasa wewe unanichokonoa.
Kwani ni hili kosa tena?
Wakati yani hapa hata wiki 2 bado. Nimeambiwa miaka 2. Wewe hata wiki 2 bado unataka nianze kuyafyatua tena. Ngoja kwanza watoke. Alafu tutazungumza.
Watoke. Watoke wapi?
Watoke ndani waje nje.
Mzee anavuka anasema.
Asante.